Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki, kipindi kile ambacho tunaingia katika lango la Yanga Sport Club, ambako tunaingia vitu ambavyo vimeongelewa sana na Yanga Sport Club, na huyu hapa si mwingine, lakini tunaongea na mchezaji Morrisson pamoja na maoni ya Haruna Niyonzima aliongea kuhusu Bernard Morrisson. Katika habari ya leo hatuna mengi zaidi ya kuongea yale yaliyojiri katika siku ya leo, lakini siku ya leo tunaongea yale ambayo yamekuwa ni mazuri kuhusu Bernard Morrisson. Bernard Morrisson amekuwa ni gumzo katika Yanga Sport Club, lakini msomaji wenu naitwa FABIDIGO wa Vumbua TV. Hapa tunakuja kuongea kuhusu maneno ya wachezaji wa Kongo waliopo Yanga wakihojiwa kuhusu Bernard Morrisson na kauli yake aliyoongea kuhusu viongozi wa GSM pamoja na viongozi wa Yanga na akiwasifia mashabiki wa Yanga. Hapa tunamkuta mchezaji fulani maarufu kwa jina la Haruna Niyonzima, huyu Mrwanda ambaye sasa hivi anaongea kuhusu Haruna Niyonzima kuwa yeye ni mkongwe sana katika ligi ya Tanzania bara ambayo ni ligi ya Vodacom Premier League. Cheza miaka mingi sana, hata tuseme mpira wake umekuwa katika nchi hii. Maana miaka 6 alicheza Yanga, alafu kaja Simba miaka 2, miaka 8, sasa hivi yupo Yanga kwa msimu mwingine ambaye ni miaka 2, ambaye sasa huyo Haruna Niyonzima atatimiza miaka 8 10 kwa ligi kuu ya Tanzania VPL, ambayo sasa hivi sasa yeye anakuja kuongea kwamba kuna kipindi mchezaji anaweza kujibu kulingana na sifa zile ambazo anaziona katika vitu anavyoviona yeye, lakini siku hiyo anaweza kusema yeye anaweza kusema huu dogo ni kwa sababu ya akili ya kiujana, ya ujana, kwamba anakosea kujibu kwa sababu ya kutokuwa na akili ya kujibu, maana anaongea na taasisi. Yanga ni taasisi, Yanga ni taasisi, kwa uwezi kulopoka lopoka kwa mchezaji kama jina kama Morrisson ambaye ana jina kwa Yanga Sport Club, anatakiwa awe na hekima jinsi ya kuongea na vyombo vya habari, maana mchezaji unayefahamika ukiongea na vyombo vya habari unatakiwa uongee kwa akili, hata kama hujui basi usiende kuongea. Unajua kuhojiwa ni kipaji, kuhojiwa unaweza kuhojiwa, lakini ukiwa mropokaji kuhusu kazi yako itakupelekea sehemu mbaya. Lakini Haruna Niyonzima ameongea hayo, mimi nikiwa na nukuu kwa sababu ya kwamba akamuonea huruma mchezaji mwenzie ambaye aitwa Bernard Morrisson. Bernard Morrisson anaonekana ni mtoto mdogo, lakini utoto udogo wake na sifa nyingi zimejaa ambazo anaonekana kwamba hazitumii vizuri. Yeye anahisi kama ni vizuri vile ambavyo anawachamba viongozi wa Yanga na kuwaona kama hawana akili, wakati yeye amenunuliwa na kusajiliwa na Yanga. Angeuliza kuwa wale mashabiki wanaomshangilia ni mashabiki wa timu gani? Je, yeye akiondoka Yanga itaharibikiwa? Yanga ipo pale pale na wachezaji tunaondoka tunarudi. Kama yeye mwenyewe ajitolea mfano kwamba alivyoondoka kwenda Simba Yanga ilibaki na endelea kuwepo, mimi ndo ninafifia pamoja na kufifia kwangu, lakini Yanga bado ipo. Kwa jina la timu ni timu tu, na hakuna kiongozi aliye juu ya timu wala hakuna mchezaji aliye juu ya timu. Kwa Bernard Morrisson amefanya kukosea kukurupuka yale maneno anayeyaongelea. Kweli kama anataka kufuata sheria vile vitu ambavyo wanataka kumfanyia Yanga, yeye angefuata sheria na asingekuwa mropokaji. Hayo ni maneno ya Haruna Niyonzima kumshauri.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.